Dezi, haujue kama bazungu hapa Kigali balibafukuza batu balikuwa banatumika mu balikuwa tulikuwa tunasaidiwa na Amerike, bazungu balishaenda juu balisimamisha kazi na Babelge balibafukuza bamingi bote banaona nchi ya Rwanda inataka kuwa na insécurité ndani, banakimbia. Makazi mingi balisimamisha juu ya embargo balitukamatia juu ya kuleta fujo Mukongo. Sasa bale bote njo balikuwa banatupa kazi, njo balikuwa banalipa mishahara ya batu. Hivi bya mingi bitakufa, bitasimama, tutahangaika. Machakula lishapanda, kupata mchele mfuko wenye ulikuwa 35,000 hivi unafika ku 42,000. Mafuta kabido ka 5 litre kiko ku 15,000. Vitu vilipanda mubaya, vilipanda kabisa. Tena msione kama hamuna amani Mukongo na hapa hakuna juu tuko na boga na mwenye alikuwa na franga hapendi kutoa, bote balishatia kumaposha, hawapendi kutoa, wanasema kesho hawajue kama bitakuwa namna gani. Njo maana crise sasa inaendelea, mahoteli hakuna batu benye biko banakuya kuvisiter Kigali, hakuna nini maraba, na si tunateseka kabisa, haiko nyipeke. Me kila kitu yote Mungu njo anajua mwanzo na mwisho, ni kuchunga tu, tunaangalia video ya wapoliticiens kama itaisha namna gani. Vraiment maisha ya Goma naonaka kila siku kumutandao, namuna hakuna banque zinatumika, namuna hakuna chakula kinatoka mu village juu ya walikuwa na vita, shida muko naye kabisa. Tunawaombea kila siku, Mungu awasaidie viishe, tupate maisha mzuri. Sasa wewe je, nini ufanyake kazi ya cassitérite watu biko wanaileta hapa Kigali kutoka Rubaya? Iko mwashetere hapa Kigali, wanatoka Rubaya banabileta Kigali, tena baisha kuwa bamingi bakongomani kubileta, wanasema wanapata faida.